Na sasa ni wakati mwafaka umewadia huu kwa ajili ya kwenda kupitia sasa haya matukio tuliyokuwa nayo. Tunazo mechi nyingi ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako. Sasa ndugu zangu, tunaingia katika eneo letu na tutaanza mechi yetu ya kwanza, michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Hii ni mechi ambayo imehusisha Azam FC dhidi ya Endumenti. Ni mechi ya hatua ya 64 bora kutafuta nafasi ya 32 bora. Mechi hii hebu tuimulike kwanza na tuangalie tukio hili la penalty ambalo mwamuzi alifunika. Maana kuna namna ya kufanya hivi na kufanya hivi. Ukiona anafanya hivi maana yake anafunika. Hii ni penalty, Azam wamepewa. Na kama ni penalty katika tukio lipi, la huyu aliyedondoka chini ama la huo mpira wa juu huo unavyopokewa hapo? Tuanzie kwako Mbelwa.
Katanga, ukiangalia tukio lilivyotokea kati ya Azam na hawa Endowment hawa, ambapo mwamuzi yeye alionyesha tukio la penalty, lakini kwa mtazamo ambao ukiangalia hakukuwa na penalty.
Endowment, naam.
Penalty ambayo imetolewa haikuwa sahihi, na muono wa mwamuzi yeye ameona kama ilitokea foul, lakini kimsingi mimi nikiangalia kwamba hakuna contact, hakuna mgongano uliotokea. Kwa hiyo haikuwa penalty.
Haikuwa penalty.
Haikuwa penalty kwa
Kwa nini amekwenda chini mchezaji?
mchezaji ameenda chini, amemdanganya mwamuzi. Amemdanganya kwamba kwa maana kwamba nilifanywa foul wakati hakufanywa foul. Kwa hiyo hapo kulistahili kuwe na foul kuelekea katika pigo, kuelekea katika upande wa Azam, si pigo la penalty.
Huyu mchezaji namba 8 wa Endumenti ni kama amemwekea mguu hivi, kama amemtegeshea hivi, huyu bwana akapiga ndo akadondoka chini, ama macho yangu yameona tofauti?
Hapana.
Angalia kwa mfano.
Macho yako hayajaona kama mimi.
Kwa mfano hii hapa hakuna contact yoyote hapa
Hakuna.
Contact ipo hapo.
ya kwamba amemwekea mguu
Contact ipo ya mchezaji wa
Endowment.
Endowment kwenye mpira,
Kwa jezi namba ngapi?
Na hiyo
sio kwa mpinzani. Contact iliyoko ni mchezaji wa Endowment ameucheza huo mpira.
hakumgusa, miguu haijagusana.
No. No. Kama alivyosema mbele wa mwanzoni, foul ya kwanza hii hapa. Hii ndio ilitakiwa kuhukumiwa foul.
Hii ya mpira wa juu hii
Yes, free kick kuelekea Azam.
free kick kuelekea Azam, kwa sababu mchezaji huyu amedondoshwa,
Azam, yeah. Yes.
si ndio?
Yeah. Na amedondoshwa vipi? Au mtu anaweza kusema, mbona hiyo nyepesi kudondosha huko? Huyu mchezaji wa Endowment alisharuka. Unaona? Halafu kapewa push kidogo mgongoni,
Pushing. Yeah.
Kumuondoa kwenye.
ambayo mtu akishakuwa hewani anapoteza balance, anakosa balance.
Anakosa balance ile.
So obviously ile nani.
Ilikuwa yeye ndo anufaike na timu yake.
Yeah.
Sahihi kabisa.
Alafu hapo mimi sielewi kwa nini mwamuzi hakuona hapo wakati yeye ndo alikuwa karibu kabisa, yuko nyuma ya mchezo.
Aha. Ndio, yuko karibu kabisa mwamuzi huyu hapa.
Kwa sababu hapo yuko jirani hapo.
Mwamuzi yuko karibu kabisa,
Yuko jirani na tukio.
anaona tukio linapochezwa hapa linaonekana kabisa mbele ya macho yake manake.
Inavyochezwa mpaka inafanyika mambo yote hayo. Yani anaangalia kabisa hivi, lakini sasa anashangaa hiyo sijui ilikuwa kwaje hapa, mwisho wa siku anaenda kusema penalti.
Tukubaliane kitu kimoja.
Ndio.
Mbelwa, faul utakayohukumu wewe, nguvu iliyotumika sio lazima nguvu hiyo hiyo iwe imetumika Manase akihukumu, au nyie wawili, nguvu inayotumika kwenye kuhukumu faul sio lazima mimi ni consider nguvu hiyo hiyo ambayo ilitumika kwenu. Kwa hiyo inawezekana kwenye jicho la Hussein Athmani, referee ya mchezo, nyepesi nyepesi, yeah.
Ameona nyepesi yeye.
So unamwona mtu mwenyewe height amepanda ana, kwa hiyo aki nani hii, namzungumzia mwamuzi na matumizi ya nguvu kwake yeye yanatakiwa kuwa makubwa.
Na wala hakuruka. Aha, ndio.
Yaani mtu amemsukuma kabisa nani, amemsukuma kabisa yule defender, ndio sio hii ameruka kidogo, ameguswa kaenda chini. Inawezekana.
Kwa tunakubaliana wote kwa pamoja kwamba hii haikuwa penalty.
Unasikia? Yeah, Kwangu mimi it's a foul.
Hiyo sio penalty.
Na sana sana alikuwa labda kama ni kuamua aamue tukio hili la mpira wa juu
Ilikuwa la kwanza
Yeah.
Naomba nieleweke, mimi nimesema kwangu mimi hiyo ni foul, lakini sio foul ya kwa Azam kupewa penalty, bali ni kuelekea
kuelekea Azam.
kuelekea upande wa Endumenti.
lango la Azam.
Sawa. Sasa tutoke hapo tuangalie tukio lingine ambalo hili sasa tukajiridhishe wote kwa macho ya kiuamuzi. Edward Charles Manyama amewekwa chini katika lango la Young Africans. Ni Pasco Manyama, majina yanafanana haya, ni Pasco Manyama huyu. Ni wajina wake Pasco Kabombe. Anawekwa chini. Kwa hiyo ni Hashim Manyanya huyu, nimemwangalia vizuri sasa, ni Hashim Manyanya. Ni Hashim Manyanya wa Namungo. Hii ni mechi ambayo imechezwa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa, Lindi. Yanga alipata ushindi wa bao moja hii. Tuanzie kwako Idi Manase. Tukio hili ambalo umeliona hapa, Hashim Manyanya amewekwa chini katika eneo la penalty,
Ndio.
lakini mwamuzi hakuamuru kuwa penalty.
Mimi hiyo na kwa macho yangu ninavyoangalia hapa, hiyo ni penalti halali ambayo itakiwa ichezwe na Namungo hiyo.
Ndio penalty halali.
Kabisa kabisa. Huyu Mohamed Hussein hapo kamchezea faulo huyo mpinzani wake huyo.
Lakini sio shoulder to shoulder wakati mwingine
Hapana. Hiyo ni faulo hiyo.
kama kateleza kajirusha hivi kateleza na nini?
Hapana, yani hiyo ni faulo.
Yaani kitu gani kimemfanya ameserereka miguu kwenda mbele?
Umeona? Kwa sababu huyo nani kwanza kazi kamziba njia afu na mkono ukawa umekinga vile vile. Ukamkinga yule bwana asiweze kupita kwenda kwenye mpira.
Amemzuia manake.
Ndio kamzuia.
Kwa hiyo ni penalty clear kabisa.
Clear kabisa kabisa kabisa.
Una mawazo tofauti Simon Mbelwa?
Hapana, sina mawazo tofauti, ni ukweli usiopingika. Unajua Mohamed Hussein ni mchezaji mkubwa, eh?
Ndio.
Mchezaji mzoefu, eh? Ametumia tekniki kubwa sana na mkono wake aliyopeleka ili kumzuia spidi ya kuwahi huu mpira. Hii kwa kweli ilikuwa inastahili penalty.
Ilikuwa inastahili kuwa penalty.
Kwa hiyo siko tofauti na kakaangu hapa Manase.
Manase, sawa.
Yes.
Kazi, maoni yako tofauti na haya? Kwamba hii ni penalty clear.
No. Hapana. Sio, no, sio, no, yani
Hamna tofauti. Penalty clear.
kwa nini niseme tu kwamba sina maoni tofauti? Yote tisa. What is a foul? Mi labda nianze kuuliza hivyo. Foul kwanza ni nini? Ni kitendo cha kumzuia anayemiliki mpira kumiliki mpira kwa kuvunja sheria.
Ndio.
Mohamed Hussein kaenda kucheza mpira hapa.
Hakucheza mpira.
Intention yake ilikuwa nini?
Ni kumzuia asicheze mpira.
Kumzuia Manyanya asiweze kufikia mpira.
Kufikia mpira.
Naam.
Au sio? Penalty. And not only penalty, red card.
Penalty clear. Eh?
Yes.
Mtu wa mwisho.
Last opponent.
Na red card inafuata.
Red card. This was a penalty na kadi nyekundu.
Maana ni mtu wa mwisho maana yake.
Yuko nani mwingine ambaye angeweza kumzuia?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Golikipa labda
Mtu wa mwisho ni yeye hapo. Huyu na yule basi.
ambao wako katika mpira pale.
Wako kwenye mpira na ndio mwisho, na maana hapa amemzuia kufunga goli.
Yes. Penalty, kadi nyekundu hii.
Penalty kadi nyekundu.
Yes.
Kamzuia kufunga goli halali.
Sawa. Tukio linalofuata linafanana fanana na hilo ambao tumeona mkono amefanya Mohamed Hussein hivi. Tukio linalofuata linafanana fanana na hilo, tulitazame. Huwa mkono umetumika. Hii ni mechi ya Mtibwa dhidi ya Singida Black Stars, ligi kuu hii ya NBC.
Kwa bahati hii mechi nilitizama.
Uwanja wamecheza Dodoma hapa. Uwanja Dodoma, CCM Dodoma.
Manuel Keyekeh amenyosha mkono kumzuia mwenzake asicheze, na mwamuzi alikuwa pale pale.
Ndio.
Manase, ukitazama hii ina tofauti na iliyopita ile ya Mohamed Hussein kutumia mkono wake kumzuia Hashim, haina tofauti.
Haina tofauti, haina tofauti. Alafu nashangaa huku katoa kadi, kwenye hilo pita akuonyesha kadi. Wakati tukio ndo lile lile.
Lakini waamuzi tofauti.
Yeah.
Waamuzi
Tofauti. Kila mmoja na tafsiri yake.
na maoni yake.
Mbelwa, hapo ungefanya nini wewe kama hivi?
Mimi niseme kwanza nimsifie mwamuzi wa huyu wa mechi hii.
Ndio.
Anaitwa nani huyu kijana?
Mwamuzi amechukua maamuzi ni sahihi, ni stahili apate yellow card kwa sababu ya kumzuia mchezaji opponent asicheze mpira, ndio lengo, kwa sababu yeye hakuwa na lengo la kucheza mpira.
Ndio.
Huyu mchezaji wa Singida Big Star hakuwa na lengo la kucheza mpira.
Ndio.
Kwa hiyo mwamuzi yuko karibu, amechukua maamuzi yaliyokuwa sahihi kabisa. Tofauti na mwamuzi wa mechi ile ambayo tumeona ya kwanza.
Huyu anaitwa Ishaka Mwalile.
Isiaka Mwalile.
Mwalile.
Kwa hapa
Mwamuzi ambaye ameandaliwa kwenye kambi ya Twalipo. Yupo huyu pamoja na yupo mwingine wanamtaga Kolina. Wana misingi. Wana misingi ambayo sasa ukija kuangalia kwenye mechi ya Namungo versus Yanga, nilifuatilia nani interview baada ya mechi, nilimsikia
Yeah. Ankali.
coach Juma Ramadhan Mgunda akitoa maoni yake. Nikasema hebu ngoja niende
Ukaangalia.
nikatizame replay ya hii mechi.
Ukajiridhishe
Kwa hiyo kwa bahati ilirudiwa siku ya pili hii mechi. Nikakaa kwa kutulia, nikawa naangalia haya matukio mechi nzima.
mechi nzima.
Katanga, usingeleta haya matukio ningekuuliza leo bana, kwa sababu nilisikia penalty iliyokuwa inalalamikiwa zaidi ni moja ambayo nani walinyimwa hiyo penalty, na I hope itakuwepo hapa, lakini kwangu mimi hata ile iliyopita it was a clear penalty, nikasema sasa hizi penalty na kadi nyekundu kabisa hii.
Imekuwaje? Namungo. Clear penalty. Kwa mfano tukio kama hili unaloliona hapa, huyu Keyekeh ni kweli hakuwa na dhamira ya kwenda kucheza mpira.
Yeah.
Obviously.
Hata ukimtazama
Yeah,
Yeah.
wakati mpira tayari umeshamvuka,
kabisa.
Yeah.
yeye haangalii macho yake kwenye mpira.
Yeye na mpinzani.
Anamwangalia mpinzani,
Yeah.
Yes.
Sahihi.
anamfuata mpinzani. Yeye shida yake ni huyu anayekuja.
Sahihi.
Kabisa.
Unaona?
Yeah.
Na anakwenda anamfanyia madhambi. Mwamuzi Mwalile Isiaka ameona na akaamua
Yeah. Maamuzi yaliyokuwa sahihi.
maamuzi aliyokuwa sahihi.
Sasa
Sawa. Sasa tukitoka hapo, hebu tuangalie tukio jingine hili la George Mpole. Mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni washambuliaji wazuri sana, sasa hivi kidogo
walikuwa Tumi yuko vizuri.
bado sasa hivi anajitafuta, magoli yake hatuyaoni yale.
Tumi George Mpole bado yupo vizuri.
Yeye katika klasi yake bado yupo, lakini nyavu hazina urafiki na yeye kwa muda mrefu.
Okay.
Umenielewa hapo?
Naomba nikwambie, nikusaidie kitu kimoja katika hilo. Hiyo ni nje ya kuzungumzia masuala ya sheria.
Naam. Sawa.
George Mpole ni new signing ndani ya Tanzania Prisons. Sawa.
Ndio.
Chemistry bado haijafanya kazi.
Ule muunganiko bado ule.
Naamini kabisa once ile chemistry ikifanya kazi, magoli ambayo George Mpole mpaka leo hii anafunga ni magoli ambayo James Samuel naamini nyavuni huwa hazikosi.
Bado unamkingia kifua maana una imani naye bado.
Yes. Sana tu. Sana.
Sawa, tuangalie tukio hili. Roshan Derek anafanyiwa hivyo ambavyo tumeona, na mwamuzi amesema foul.
Foul.
Faul, okay.
Clear?
Obviously. Yeah, obviously. Ndio maana nimesema ile ya nani ya Mohamed Hussein, nashangaa why haikutolewa foul.
Mohamed Hussein. Kwamba zote tatu zinafanana.
Hizi ni very clear foul ambazo zinaambatana na yellow card.
Tukio ni lile lile tu, unatumia mkono na
Yes, ni hiyo hiyo. Umestretch mkono. Ni hiyo hiyo.
mwamuzi yuko sahihi kabisa. Oh.
Yupo sahihi.
Anaacha mpira mchezaji anakwenda kucheza mwili wa mwenzake.
Anafuata, anamcheza na mwili wa mtu.
Hakuwa na nia ya kucheza mpira. Tunarudi pale pale.
Na hata unajiuliza lile eneo ni hatari kiasi gani mpaka afanye tukio hilo.
Huyu alikuwa ni mshambuliaji hapo, ana maana hapo maana ni mshambuliaji na defend. Maana hapo yeye alikuwa anatafuta njia apite aende akatafuta goli.
Aha, yeye ndo alikuwa anataka apite aende akatafute, aende kwenye goli la Simba.
Yeye alikuwa anataka apite akapate goli.
Alikuwa anamzuia Rushine yeye achukue mpira aende golini.
Anamzuia huyu beki wake, huyu beki asiende, yeye apate apite sasa.
Aende zake. Maana alikuwa anataka yeye ndo afanye. Haya. Ngoja tuangalie tukio jingine.
Maana yeye atakiwa yeye afanyiwe.
Mtibwa Sugar
Sasa samahani Katanga, unatunyima amani kaka.
na wanyima amani. Kwa nini tena?
Unatunyima amani. Sasa hizo kadi unavyoshika mkononi unamaanisha nini?
Acha uoga kaka. Mimi hizi ngoja kwanza.
Bana, hebu weka mfukoni basi hizo kadi.
Hizi mimi nimezishika makusudi.
Unatunyima amani, lakini mimi naogopa leo kuleta makeke.
Kwa sababu
Tunaweza
nyinyi na
Wasiona nimetulia.
Naweza
kuona
tukatolewa wote.
kageukia kwetu.
na unanijua na uzuri wake unanijua kazi.
Hey.
Nyinyi wakati mnachezesha enzi zenu.
Ndio maana nakwambia ziweke mfukoni na kujua huchelewi kutoa kadi.
Sawa, nitaziweka. Nasema ushaanza kuonyesha uoga, nitaziweka.
Kwa sababu
Lakini enzi zenu nyinyi mnashika hizi kadi. Wachezaji wanacheza kwa amani tu, hawana wasiwasi wowote.
Of course, kwa sababu walikuwa wanatujua kwamba kadi ipo mfukoni. Wewe ndugu yangu kadi nje nje.
Kwanza tu wenyewe tu ukiambiwa referee nani leo?
Katanga yupo hapa.
Leo Katanga hapo. Oh.
Oh.
Oho.
Leo referee nani?
Kuna referee mmoja alikuwa anaitwaga Mikadi.
Leo huyu hamna kitu.
Bwana, umesikia Katanga? Kuna referee mmoja waamuzi tulikuwa tunamuita Mikadi.
Mikadi.
Mikadi, yani yeye kutoa kadi.
Mechi moja, mechi kadi 12.
Sasa kwa kuwa umeogopa natia mfukoni sasa.
Tia mfukoni bwana.
Ili uwe huru manake. Nataka uwe huru kabisa, usitafute visingizio.
Nashindwa kuleta makeke shehe.
Sawa, tuangalie tukio hili. Mechi ya Mtibwa Sugar na Singida Black Stars, mechi ambayo iliisha kwa matokeo haya. Mabao 3-1. Isiaka Mwalile, mwamuzi wa kati. Tunaendelea kumfuatilia. Ndio hapo sasa nilikuwa nazungumza. Ndio uko unaogopa hiki eh? Sawa. Mchezaji wa Mtibwa amelamba, ndio.
Huyo anafaa hata kwenye basketball huyo.
Mngeniachia mimi niamue hili tukio.
Amua.
Yeah, sawa.
Unaamua nini? Amua.
Mwamuzi yuko sahihi. Kwanza ni anapata adhabu ya kadi ya njano kwa tukio hili.
Usisawa, alikuwa mchezaji wa mwisho huyo. Alikuwa mchezaji wa mwisho huyo.
Hapo alikuwa mchezaji wa mwisho.
Kwa hiyo
Kuna mchezaji gani mwingine wa Mtibwa huko?
huku mbele hakuna, yeye ndio mwisho.
Yuko goalkeeper peke yake. Ina maana huyu alikuwa anachukua mpira anaenda golini.
Hii sio, hii kapewa straight, sio kama
Kaanza na hilo kadi.
No,
alitanguliwa na njano mwanzo.
Kaanza na njano.
second.
Kaonyeshwa njano hiyo.
Unaona, angalia, mwangalie.
Kaanza na njano afu nyekundu.
Si ndio kaanza na njano, alafu ikafuata nyekundu.
Yeah. Yeah.
Nataka kujiuliza kwamba alipewa njano hapo kabla kuna tukio lingine pengine?
Yes, alionyesha
Ndio maana yake.
Yeah, ndio kinachoonyesha hivyo.
kadi ya njano mwanzoni.
Yes, alikuwa na yellow. Na ndio maana nikasema kama ni mimi ningeamua kwa tukio ile, kama angekuwa hana kadi nyingine, ningempa kadi ya njano kwa tukio hili la kudaka mpira.
Yes.
Niko sahihi?
Kwa nini wakati yeye ni mchezaji wa mwisho? Why yellow card?
Hii ni straight.
Yeah.
Tunakuuliza wewe
Mimi ni mwanafunzi, nauliza nyinyi walimu.
mwamuzi mwanafunzi, tunakuuliza wewe, haya imekuja kwenye mtihani, unaamuaje?
Basi mimi ningekosa hili swali.
Kwa nini ulikose? Kwa nini hujafundishwa?
Kwa sababu mimi ningesema mimi nampa njano kwa tukio hili, lakini sasa mmeniongezea maarifa ya kusema ni mchezaji wa mwisho.
Manase msaidie. Hebu msaidie.
Mimi kwa hapo kwanza. Hata mimi ningetoa yellow card hivyo kwa sababu gani? Pamoja na kuwa ni mtu wa mwisho, lakini bado pembeni yake huko. Huyu kapunguza spidi baada ya kumuona yule kaudaka mpira, ndio maana akapunguza spidi.
Kashaudaka mpira.
Lakini kuna mtu alikuwa anawahi kana kwenda.
Alikuwa anakuja. Kwa hiyo manake hapa.
Kuna mtu anakwenda. So, huyu hapa umeona? Huyu alikuwa anaenda. Sasa ile alivyodaka ule mpira akapunguza spidi.
Huyu hapa.
Jamani.
Unamuona huyu anakuja speed huyu.
Huyu yuko ng'ambo ya nani? Ya Sentoseko upande wa pili kabisa.
Huyu.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Kutoka hapa alipo huyu mpaka kule kwenye mpaka mstari unapozungukia kule kuna yadi ngapi?
10 years.
Yule pale ilikuwa ni red card moja kwa moja.
Kama 10 na.
Bila sio kabla ya ilikuwa ni red card moja kwa moja.
10 na. Mimi
Sasa kuna ukaribu gani kwenye yadi 10?
nataka nishawishike kidogo na maoni ya Manase. Kwa sababu ukiangalia unamuona huyu mchezaji anakuja. Asingeushika huu mpira pengine angeendelea kutiririka.
Ina maana angeendelea kukimbia.
Kwa hiyo unakubali kabisa kwamba
Umeona? Alikuwa anaenda safari yake.
Sikubali.
awe kazi ukubali. Manase unasema ingekuwa njano
Kwa sababu bado alikuwa na uwezo wa kwenda huyo kufika, kwa sababu yule amepunguza spidi baada ya yule kushika mpira ule.
baada ya kushika mpira. Maoni tofauti Mbelo?
Hapana, sina maoni tofauti kwa sababu alichokifanya mwamuzi hapo, kwanza ili iwe red card si eneo ambalo alikuwa anakwenda kufunga goli wazi. Si unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo yuko pembeni ambao pia angekuwa hana uwezo wa kwenda kufunga goli wazi. Kwa hiyo kwa maamuzi ya mwamuzi mimi namuunga mkono.
Au labda ngoja kidogo. Au labda mwangalie huyu mchezaji mwenyewe aliyeshika mpira kwa uungwana wake, maana ni muungwana kama mimi. Baada ya kuona ili amefanya hili tukio
Akaanza kuelekea nje.
akaamua kuondoka mwenyewe. Yaani kuona kwamba labda mwamuzi ameona kwamba basi kashakubali kosa, wacha nimwadhibu tu. Anaondoka zake yule kule.
Yani halina question, yani amefanya na amekubali tukio.
Hiyo ndio sababu imemshawishi mwamuzi labda kusema wacha nimtandike tu hizi kadi.
Omar, sikiliza.
Mimi nakataa kwamba huyu mchezaji alistahili kuonyesha kadi nyekundu. I mean yellow card ya pili.
Hilo unakataa hiyo.
Au sio? Unajua huwa tunapokeaga simu nyingi sana kutoka bana, huyu alikuwa mtu wa mwisho na nini. Unapopata tukio kama hili, ndio sehemu ya kuanzisha darasa. Nisingekataa mimi hawa watu wawili wasingefunguka kitu. Sasa mimi naongezea kitu hapa.
Ala. Alafu unatuunga mkono.
Subiri basi.
Sawa.
Sawa eh? Direct red card kwa tukio la kuzuia shambulizi la dhahiri la kupatikana goli lina distance yake, kwamba hii tukio limetokea
Yeah. Yeah.
Eneo gani?
eneo gani. Sawa. Hapa tunapozungumzia hii tukio ni kama yadi 10 kutoka katikati ya uwanja.
Yeah.
Lakini kutoka katikati ya uwanja mpaka goal line kuna minimum 50 yards.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa na safari ya 40 yards zingine zilizokuwa mbele.
Kuelekea kushambulia na
Sawa. Je, hapa kwenye hizi 10 yards tunasema ilikuwa nafasi ya dhahiri ya upatikanaji wa goli? Spidi ambayo na yule huyo mshambuliaji wa Singida angeondoka na mpira, labda huyu defender wa Mtibwa angembugudhi tu kwa spidi aliyokuwa. Unajua kuna ule usemi unasema kwamba usimsifie anayekimbia, msifie na anayemkimbiza, au sio?
Msifie mfukuza.
Huyu anayemkimbiza huyu, unasikia, huyu anayemkimbiza angemnyima yule utulivu, au sivyo?
Utulivu ndio.
Kwa hiyo concentration ya kupatikana goli, kuna mambo mengi ya kutizama ndani yake.
sawa.
Ingekuwa yuko karibu na penalty arc kule, I mean penalty box, sawa, au penalty area, hapo red card ilikuwa inastahili straight, but kwa hapa Isihaka yuko sahihi, yellow card, second caution, anampeleka mtu nje.
Sawa. Tukio jingine tuangalie hili. Tukio linahusu Mtibwa na Singida Black Stars. Bado tunaye Isiaka Mwalile mpaka tufike pahala tukubaliane naye kwa pamoja. Mwamuzi msaidizi namba 2. Tukio hili umeliona, kuna namna fulani hivi la kiwiko. Kazi, hebu lizungumze hili kwa dakika 1.5, halafu tutoke kwanza, tutarudi tena baadaye.
Kaka, naomba nije.
Karibu, njoo. Naona kuna kiwiko kimepigwa hapo.
Yes.
Inanikumbusha mechi ya inanikumbusha Dua Saidi na Bakari Malimba Jembe Ulaya.
Samahani kidogo hapa.
Na juzi walikuwepo hapa, si jana walikuwepo hapa.
Hapo. Unaona hapo? Hiyo. Mpira hujatoka.
Free kick.
Ni free kick.
Free kick na yellow card. Free kick na yellow card kuelekea lango la Singida.
Kuelekea?
Hiyo ilitakiwa kwa free kick na yellow card. Why yellow card?
Ndio.
Kwa sababu ya huo mkono hapo.
Kiwiko.
Yes. Ukiangalia vizuri, samahani. Umeona? Sawa.
Yeah.
Yellow card.
Yeah, kuna kiwiko kimepigwa.
Sio red card, yellow card.
Ni yellow card. Sasa hapo kuna utata hapo. Maana tukio la kupiga ni red card.
Sikiliza, naomba niweke hii kitu wazi.
Ngoja.
Naomba niweke hii vizuri.
Ndio.
Striking at an opponent, ukiangalia kwenye vile vipengele kuna kitu kinaitwa lazima kuwepo na matumizi ya nguvu ya ziada.
Ya ziada.
Sio, naomba director anionyeshe.
Mimi nitakachokifanya kazi, baada ya mapumziko tutarudi na hili tukio ili tulifanyie kazi vizuri.
Sikia hii, unaona hii? Hii si nime, au sio? Hii kadi nyekundu.
Hapana.
Simempiga. But this is petting.
But slapping is something different.
Aha. Kwa na hivi nikifanya tu hivi
lazima kuwepo na excessive force.
Ugonge, yani
Kuwepo na excessive force.
Ndicho nilichokifanya huyu bwana.
Unasikia? Nyepesi hiyo bana.
Nyepesi kwako. Ngoja turudi tuangalie itakavyokuwa.
Sawa sawa.
Basi mtazamaji, namna hiyo tumemaliza ungo wetu ya kwanza hii. Tutarejea tena kuja kuangalia matokeo mengine ambayo yamebakia. Kumbuka tu kwamba ni kipenga cha mwisho, bado uko nasi tukiwa naendelea kupitia haya matukio ambayo tumeyakusanya kwa ajili yako. Lengo letu kubwa hapa ni kukumbushana waamuzi wale wa sasa, waamuzi watarajiwa na wale wastaafu, kuangalia haya matukio yamesimamiwa sheria zake sawasawa ama namna gani. Tutarejea tena, usiondoke. Mimi ni Omar Katanga, bado nipo na Osman Kazi, mwamuzi mstaafu wa FIFA, lakini pia ninaye Idi Manase, huyu ni mwamuzi pia mstaafu vile vile, lakini ni mkufunzi wa waamuzi. Ninaye pia rafiki yangu Mbelwa hapa Simon, ambaye naye pia ni mkufunzi wa waamuzi. Uzuri ni kwamba hawa ni waamuzi ambao wamefanya vizuri sana katika soka la Tanzania. Wote hawa watatu ambao niko nao wamefanya vizuri sana na ni watu ambao kusema kweli Alama yenu inaonekana.
Jamani, shukuruni basi. Shukuruni jamani.
Ndio, mmeweka alama, lazima tuseme.
Sisi tulikuwa tunamsubiri amalize.
Kabisa. Na mpaka tunawaita hapa kwa sababu tunawaamini, na ndio maana elimu ambayo tunaipata hapa inakuwa ni elimu ambayo tunafaidika nayo kusema kweli.
Inshallah, Mungu akubariki.
Sasa tuanze kuangalia tukio hili ambalo hili ni tukio linalohusisha mechi ya Namungo na Yanga. Tunarudi tena kule Majaliwa. Tukio hili, mchezaji wa Namungo amewekwa katikati na wachezaji wawili wa Young Africans. Manase, hii itaanza na wewe kwa kifupi sana.
Ndio.
Alafu nitakuja kwa Osman Kazi, halafu nitamaliza na wewe Mbelwa.
Sawa.
Manase, itazame vizuri sana ili tukio, halafu tuambie wewe ndio umeshika filimbi katikati pale, unaliamua namna gani?
Mimi binafsi yani huyo mchezaji wa Yanga ameanza kumshika bega tokea wakiwa nje ya eneo la penalty mpaka ameingia naye ndani ya eneo la penalty mpaka anamwangusha pale. Yani hiyo ni penalty sahihi kabisa. Alafu isitoshe huyo aliyekuwa amemshika bega huyo mchezaji haitakiwa aonyeshwe na kadi ya njano.
Yani penalty na kadi ya njano.
Na kadi ya njano.
Hakuna namna baada ya kupaparika akaamua ajilaze.
Hawezi pale, ikashikiliwa bega tokea nje ya kianania eneo mpaka anaingia ndani mle. Asingeweza kujilaza tu kienyeji kienyeji.
Ha?
Maki kashikiliwa bega toka nje ya eneo mpaka anaingia naye ndani humo. Halafu refari hajapiga foul ya aina yote pale.
Na kibendera anamuona kule.
Na kibendera anasindikiza tu.
Kazi.
Law 12 states the following incident occurs, the attacking team will be awarded a direct free kick. Holding, pulling, pushing, tripping, jumps at an opponent, na kadhalika na kadhalika.
Pushing, Ndio.
Very clearly, samahani.
Karibu. Karibu. Yoyote atakayetaka kutoa mfano na mwalika hapa.
Inshallah.
Manake faida kwetu sote.
Very clearly.
Naam.
Tunaangalia mchezaji wa Namungo anaokimbilia mpira Mohamed Hussein, na hapo kuna Mohamed Hussein alafu kuna Mohamed Damaro, wachezaji wa Yanga. Wote wawili huwaoni hata mmoja kati yao akiwa anataka kumfuata
mpira,
kwenda kufuata mpira. Nia yao wao wamzuie yule mchezaji wa Namungo anayekwenda na mpira ndani ya penalty area, wamzuie asiufikie mpira.
Sio kwa kuwahi kucheza mpira bali kwa kumvuta. Incident hii bora ingekuwa, naomba nitoe mfano hapa. Njoo hapa. Naomba ugeuke. Nenda. Nenda kule.
Hivi. Ah, unanivuta sasa.
Bora ikafanya au sivyo? Lakini hapana. Hapa kilichofanyika, Mbelwa njoo.
Kashikilia, kang'ang'ania.
Huyu ni mchezaji mwenzako sasa.
Ya
Tuko wawili, njoo hapa.
Mimi ndo nakwenda
Rudi
Mohamed Damar.
kushambulia.
Wewe Damaro.
nyuma kidogo.
Wewe Mohamed Hussein.
Kwa sababu mimi Mohamed Hussein.
Ni sawa.
Sawa. Haya, twende wewe kivyako mimi kivyangu.
Okay. Sawa.
Sawa. Nenda basi. Wewe
Wewe unalazimisha kama unakuja
Yaani,
okay, sawa.
tu.
Wewe unamfuata nani?
Hebu fanya kama unakuja tu, endelea kuja safari
sawa sawa.
Sawa.
yako.
Haya.
Yule pale Djigui Diarra.
Sawa.
Sawa eh?
Goalkeeper.
Wewe unamfuata na mpira.
Haya, naondoka sasa.
Sawa. Tena mpira tunao, tunaomba mpira. Ushike tu mpira.
Haya, mpira uko mbele yetu, si ndio bwana?
Haya. Haya, nenda na huo mpira. Wewe si ndio unaona na mpira?
Mimi naondoka zangu.
Haya. Mimi nakuvuta, au sivyo?
Naam.
Unashindwa kwenda.
Kupata balance
Kwenda na safari yako.
Au sivyo? Mwisho wa siku
nadondoka.
unadondoka chini.
Sawa. Hii tafsiri yake, naam.
Kusudio langu mimi na Simon Mbelwa ni nini? Kucheza mpira au kuvunja sheria?
Kuvunja sheria.
Sisi tunavunja sheria. Lakini again, hii tukio limetokea wapi?
Kutokea nje kwanza.
Limetokea nje ya penalty area. Sawa?
Alivutiwa nje huyu.
Huyu alivutiwa nje ndani ya penalty area.
Na ikaanzia hapo nje mpaka ndani huko.
Kisha akaenda akadondoka ndani ya penalty area.
Mpaka hapo ndani.
Ameshikiliwa, ameanza kushikiliwa nje ya penalty area mpaka ndani ya penalty area alikuwa ameshikiliwa.
Akadondokea. Bado wanaye.
Wanaye hawakumwachia mpaka alipodondoka chini. Sasa hii tafsiri yake inakuja hivi kwamba inapotokea mchezaji ameanza kushikwa nje ya penalty area, lakini holding ile ikaendelea mpaka ndani ya penalty area, hatuto hukumu tena direct free kick, bali tutahukumu penalty kick.
Tukio kubwa.
Kwa sababu ile holding imeendelea mpaka ndani.
Yes, mpaka ndani.
Kama wangemvuta
Wangemwachia hapa nje, halafu yeye akabiringita akaingia ndani, that is different.
Ungemwachia kule kule akaangukia kule.
Yeah.
Ile hakuna nani, hakuna
tuko sawa sawa hapo.
Ndio.
hapo, hakuna nani penalty kick. Lakini hao wamemshikilia mpaka ndani.
Mpaka ndani.
Sasa swali ambalo mimi nimejiuliza sana hapa, what were both the referee and his assistant doing?
Okay.
Hapo
Wote hii tukio hawajaliona wote wawili.
Yani papa.
ndio hapo sasa.
Serious?
Hapana.
Ha?
Umeona assistant anaenda nao tu.
Na sio kwamba ni tukio la mara moja. Unakumbuka nilikuvuta bega mara moja.
Ndio.
Hii wamemng'ang'ania.
Wanaye wanaenda naye.
Shikilia mpaka ndani. Yaani ile kudondoka ndio amemwachia.
No.
Umeona? Hapo anaenda kudondoka sasa huko ndio anamwachia.
Hapa. Wanakwenda naye. Wanakwenda naye. Huyu
Shaingia kwenye eneo.
yuko ndani.
Haya, huyo wanaenda naye.
Bado mkono ndo unanania hapa.
Bado unasindikiza tu.
Yaani afu Mohamed Hussein anamwangalia mwamuzi, kaniona hajaniona. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Mbelwa.
Sina tofauti na alivyoongea wenzangu wote.
Naam.
Lakini assistant ameshindwa kumsaidia mwamuzi, na mwamuzi si engo aliyekaa anaona.
Msaidizi yuko hapa.
Anaona kabisa tukio linatokea.
Hapa hakuna excuse yoyote ya wote wawili, mwamuzi pamoja na msaidizi wake.
Wote wawili. Shida ni nini?
Sawa.
Yeah.
Tutoke hapa. Tuangalie tukio jingine la mechi hiyo hiyo, Namungo dhidi ya Young Africans.
Na Yanga.
Penalty. Mwamuzi anafunika. Nataka nianze na wewe Manase kwenye hili. Huyu ni Abdalla Mwenye Mkuu.
Wewe labda mwenye mkuu.
Huyo.
Mwamuzi wa kati, eh?
Yes.
Abdalla mwenye mkuu.
Ndio. Haya, Manase, tuamulie hili tukio.
Hapo napo
Unaamua kama Abdalla Mwenye Mkuu ama unaenda tofauti naye?
naenda tofauti naye hapo.
Haya.
Hapo hakuna penalti hapo. Hamna penalti.
Hamna penalty hapo. Sawa, tusikize maoni yako.
Kwa sababu mwenye mpira hajaguswa.
Maxi hajaguswa.
Hajaguswa.
Na huyo mshambuliaji akamdanganya mwamuzi. Kwa alistahili naye apate kadi kwa sababu ya kudanganya.
Yaani mwamuzi atakiwa naye apate kadi vile vile.
Aya, ampe kadi huyo nani?
Ampe kadi aliyedondoka.
Alidondoka kwa sababu kadanganya ule.
Hakuna mguso
Mimi hapo sijaona mguso. Labda wenzangu, lakini kwa macho yangu mimi anavyoona hivi.
kwa macho yako wewe.
Hapo sijaona mguso hapo.
Kwa macho yako wewe huja Mbelwa.
Sijaona mguso.
Katanga, mimi niseme tu kweli, hata mimi mtazamo wangu sioni kuna contact yote ambayo kwa mchezaji wa Namungo kumgusa mchezaji wa Young Africans, sioni kwa macho yangu ya nyama, hata kwa kurudia hapa sioni. Kwa hiyo hapa kinachoonekana huyu Nzengeli anaonekana amemwini mwamuzi.
Ukitazama mguu wa kulia wa mchezaji huyu Mfuko na Max Nzengeli, hakuna namna yoyote kuna hali ya mgusano.
Angalia miguu, twende taratibu tuangalie miguu ya
Samahani kidogo.
Hii hapa.
Samahani kidogo. Okay, samahani kidogo.
Naam, bila samahani, hapa tupo kwa ajili ya kutaka kufahamu matukio. Unataka kujiridhisha hapo eh? Aha. Tutazame mguu wa kulia wa mchezaji huyo namba 5 na mguu wa kulia wa Max Nzengeli.
Hapo ndo pa kuangalia ili tupate
Sivyo bahati tumefichwa kidogo.
ya.
Hapo watu wamezuia kidogo, hatujaona namna.
Kabaki.
Lakini mwamuzi naye amekaa upande wetu huku sasa, na yeye pia haoni.
Hapana.
Ah, mwamuzi alikuwa karibu.
Mwamuzi yuko nyuma ya tukio.
Mwamuzi yuko nyuma ya tukio.
Yuko nyuma ya tukio.
Aya, yuko kwenye tukio kabisa. Unamuona huyo hapo?
Mwamuzi huyo,
Tena jirani.
Tena tania, yani yuko karibu kabisa.
ngoja. Mwamuzi yupo karibu na tukio. Anaona.
Yeah.
Anaona kabisa.
Yeye anaona vizuri kuliko sisi.
Yeah.
Penalty.
Umeona nini kingine?
Penalty. There is a penalty.
Kuna haya.
Slight touch, but ngoja niwaonyeshe kitu. Yes, this angle.
Sababu haijakaa engo nzuri, ndio maana nasema kwa macho yangu.
Engo hii hapa. Engo hii hapa. Engo hii hapa. Kuna kitu nawaonyesha hapa. Naomba tuangalie kwa
Tuangalie taratibu
umeona huu mguu? Angalia huu mguu unavyo swingi kwenye mguu
Wa mguu wa Nzengeli wa Yanga.
wa Maxi.
wa
Kwa mchezaji wa Namungo.
Hebu weke kivuli hapo kidogo wakati unauonesha hapo tuone,
ngoja.
Wa Namungo.
ili iwe rahisi kugundua. Pole pole. Tungamue.
Hii hapa.
Amenyanyua mguu.
Umeona ule mguu ulivyonyanyuka wa defender?
Okay, sawa.
Kwa nini ule mguu umenyanyuka?
Amenyanyua mguu, sawa.
Kwa hiyo slight touch ipo.
Mguu wake wa
Ipo slight touch.
Kuna mguso.
kushoto ule.
Yes.
Yule alilala chini.
Mguu wa kushoto ule.
Huwa.
Okay. Lakini sasa kwa macho ya nyama haraka haraka
Kumbuka mimi na wewe tunaangalia kwa jicho ya pembeni.
Yeah. Yeah. La pembeni.
Nani hii
Mwamuzi
Mwamuzi mwenye
nani
Yuko
mkuu
Abdalla Mkuu yuko
karibu.
yuko mgongoni.
nyuma hiyo tukio, sehemu ambayo hakuna interference hata ya mtu kuwepo pale
Yeah. Yeah. Yeah.
kumzuia
nyuma.
Yeah. Yeah.
Au sio?
asione ya
Penalty.
Okay. Kwa hiyo
penalty clear.
Penalty sawa.
kwa tukio hili iko sahihi.
Penalty sawa.
Yeah.
Kwa kamera sisi.
Penalty ile sawa.
Tumekubaliana wote kwamba tukio liko sahihi.
Kwa hiyo si kamera imetunyima haki hapo.
Ni kwa vile Max mguu wake ulikuwa huko
Juu na huyu mguu akawa kama anageuka, sijui anataka Yes.
akamgusa na akatumia pia naye utaalamu wake pia Max.
Mechi ilistahili kuwa na penalty tatu hii. Kaka bado unayo hili?
Sasa angalia reaction ya wachezaji wa Namungo sasa kwenye hili.
Yes.
Tumeona kwamba kule uliacha, lakini umekuja
Kule uliacha,
Exactly.
kuonyesha hii.
Yes, sawa.
huku umetoa, kwa nini?
Captain anamwambia hapo, namuona Masawe.
Hii swala la penalty wao hawajakataa.
Huyo. Hajakataa.
Lakini kule vipi?
Yes.
Wanakumbusha.
Na hii tukio lilitokea dakika 2
Baada ya kukosa penalti huku.
baada ya ile ya Mohamed Hussein na Damaro kule.
Ya penalti kutopigwa.
Hii after 2 minutes ndio hii tukio lilikuja kutokea.
Yaani natoka huko na
Ikatokea hiyo.
Sasa hii unajua maana yake nini?
kutoka.
Okay, ni kwamba unawademoralize wachezaji wa timu fulani against wapinzani ambao wanacheza nao, kwamba nyie mimi si wapi hawa mimi nawapa, au sio?
Unawavunja moyo. Hawa nawapa.
Haileti nani, haileti taswira nzuri.
Maana yake Masawe imekuwa mkali sana.
Tusisahau kwamba hawa wachezaji wanatoka jasho kaka, sawa eh?
Sawa, tuangalie tukio jingine. Hii ni mechi nyingine ya ligi kuu, Prisons na Simba, ikichezwa katika dimba la Jamhuri Dodoma.
Yeah.
Tuangalie hili. Mwamuzi anafunika penalty.
Mwamuzi Hussein Athman tena huyu ndiye alichezesha mechi ya Azam na nani hii. Kwa ndani ya wiki moja akatoa penalty mbili.
Mbelo anaiamua vipi hii?
Katanga, of course mchezaji wa Prison hakuzingatia nini anasema, hakuzingatia, alihatarisha yani usalama wa mwenzake, ingawa hakumgusa.
Usalama mwenzake.
Sioni kama kuna mgusano,
Alicheza mpira?
kwa maana hakugusa mpira. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo faida ambayo ya kutokugusa mpira yeye na kuhatarisha, mwamuzi akaona hili ni tukio ambalo linastahili kuwa penalty. Mimi nafikiri kwa mtazamo wangu, kuhatarisha hili stahili penalty kwa mtazamo wangu.
Kwa si kwamba amemgusa, macho yako huoni kama amemgusa,
Yes.
lakini kitendo cha kuhatarisha usalama wa mwenzake
Wa mwenzake.
unaona kama amestahili kupata hiyo adhabu timu yake.
Yes. Na mpira hakuugusa.
Huu mpira umerudije nyuma Manase? Maana ulikuwa unakwenda mbele huu mpira. Ameucheza Kapombe,
Kapombe hajagusa mpira.
umepiga mgongoni kwa huyu mchezaji aliyedondoka.
Kaucheza Kapombe,
Kapombe kaucheza wale.
Kaucheza Kapombe. Yaani hapa
kampiga chenga.
Ni chenga hii eh?
Si hapa. Kaucheza kampitishia tobo.
kaucheza
Ameucheza.
mpira.
Ndio amepita tobo.
Sasa hapo kuna kipengele kinasemaje?
Ndio.
Kutenda au kutotenda. Sasa kuna kutenda au kutotenda, lakini umejaribu kutenda kosa lile. Sasa yule hapa amekuja na nguvu zote. Ina maana asingekuja vile, ina maana yule bwana angeweza kupita. Lakini kitendo hicho maki kamtishia amani yake yule bwana. Na kama asingeruka, ina maana alikuwa anaweza kumsababishia majanga makubwa. Kwa hiyo kujaribu au kutojaribu, lakini kusababisha tendo lile likawa la hatari zaidi, inasababisha penalti.
Sawa. Lakini hebu tuangalie hili tukio taratibu kidogo kwa namna linavyokwenda. Miguu ya huyu mchezaji wa Prison eh?
Ndio.
Mmoja mguu mmoja anaukunja,
Mmoja kaunyosha.
mmoja anaunyoosha. Ni tukio la kawaida lakini ama
Sana tu.
katika kuucheza mpira wa aina hii.
Yes.
Kapombe amefanikiwa kuupiga mpira, amempiga chenga, manake mpira umerudi nyuma.
Hebu peleka hivyo hivyo taratibu. Peleka hivi.
Subiri, subiri, tafute engo nyingine. Tafute engo nyingine nzuri.
Okay.
Hii hapa.
Okay.
Taratibu peleka.
Unaiona hii? Mguu ameunyosha, umenyoka kabisa.
Ndio.
Hapo ana ublock mpira.
Ana ublock mpira, yes.
Hapo si kosa kuunyosha huo mguu eh?
Sio kosa hata kidogo.
Sio kosa. Sawa.
Sio kosa.
Umepita hapo katikati.
Mguu wa kulia ameukunja, anatafuta balance hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Umepita.
Akapita yeye moja kwa moja.
Yes.
Shomari akaruka baada ya kuutoa ule mpira, sio?
Upeleke. Peleka hivyo hivyo taratibu.
Tunakwenda Shomari akaruka
Yes.
hapa. Mchezaji yule kashapita.
Kishapita, okay.
Kashapita.
Ndio.
Hayupo hapo. Hajaguswa na mtu yoyote hapo, si ndio eh?
Ndio, hajaguswa.
Mpaka hapa.
Ndio.
Anaruka.
Ndio.
Yule yuko chini kule.
Kishapita, kishapita.
Kashapita kabisa.
Kishapita.
Ndio.
Haya, Toe maamuzi kuanzia hapa. Anakwenda mpaka hapa.
No penalty.
Hakuna Mbelo umeona vizuri sana kwamba
Si. Sasa nimeona vizuri. Haikustahili iwe penalty.
haikustahili kuwa penalty. Hakuna mguso.
Hakuna mguso.
Hakuna mguso wote. Na nia ya mchezaji haikuwa nia ya kucheza. Nia yake ni kutaka kublock mpira, kucheza mpira.
Sio mwili wa mchezaji mwingine.
Sio mwili wa mchezaji.
Manase, kazi utamalizia, subiri. Manase.
Tena hapo ndio imekuwa vizuri sasa. Sasa hapo na penalty hakuna, na huyo Kapombe yellow card.
Lakini mwanzo ulisema penalty clear hii.
Sasa si ndio tayari hapo sasa.
Au hukuona vizuri?
Majibu sasa nimeyapata vizuri hapo sasa.
Baada ya hii engo kuwa inaonekana vizuri.
Maonesho sasa imeonyesha kwamba sasa hapo kwa jicho langu naona hapo kwamba hapo bwana kadanganya kutengeneza penalty ina kumpoteza mwamuzi ili ajue kwamba nimetendewa faulu hapo.
Lakini hakuna penalty.
Hakuna penalty na yellow card kwake.
Kazi?
Anza upya. Anza upya.
Sawa kaka.
Stop. Unapotoa jibu ujenge hoja ya kwa nini nasema hivyo.
Jenga hoja yako. Na hiyo hoja mimi ni shawishi.
Sawa. Hawa wachezaji Shomari Kapombe na defender wa Tanzania Prison, huo mpira wanaofuata vipi? Walikuwa wanaenda kwa speed gani? Speed, walikuwa wana sprint, walikuwa wana jog?
Wana sprint.
They were sprinting, au sivyo? Twende. Hakuna mwenye mpira hapo.
Yeah.
Ndio.
Wote wana sprint kuwahi huo mpira.
Kuwahi mpira sawa sawa.
Yeah.
Shomari anafanikiwa
Akauwahi.
Kuwahi.
Kuwahi.
kucheza huo mpira. Defender wa Tanzania Prison ana attempt kublock ule mpira. Ana nia nzuri kabisa ya kwamba ana block ule mpira.
Ndo shughuli zake. Ndio.
Alifanikiwa kublock mpira?
Hakufanikiwa.
Hakufanikiwa.
Aliyefanikiwa kumiliki mpira nani?
Kapombe.
Kapombe.
Speed ambayo huyu defender alikuja nayo, au sivyo?
Mchezaji wa Prisons. Yeah.
Ulitegemea Kapombe baada ya kucheza mpira pale achukue hatua gani? Angesimama pale azolewe na huyo defender,
Lazima akwepe.
afanyeje?
Akwepe.
Akwepe.
Kwa hiyo
Kwa usalama sasa,
Kwa usalama wake.
tunamuonyesha. Kwa hiyo naomba kadi.
kwa usalama wake kabla ya hapo, subiri kwanza kazi.
Naomba kadi, naomba kadi. Naomba kadi.
Kabla ya hapo, kwa usalama wake yeye na usalama wa mchezaji anapaswa amruke kama hivi ambavyo amefanya.
Yeah. Wa mwenzake. Naomba kadi.
Unampa nani sasa?
Subiri basi.
Ah, sawa.
Usije ukamwonyesha Katanga atoke kwenye kipindi.
Nikatoka nje hapa kipindi kijaisha hiki.
Ataondoka kwenye kipindi.
Unasikia bwana? Kwa hiyo tunamuonyesha bwana, mbona kadi zako hazitoki tena?
Tumia nguvu. Inatakiwa sprint yeye, usijog.
Eh? Kwa hiyo tunamuonyesha Kapombe yellow card
Ndio.
Ndio.
kwa kosa ya kumruka mwenzake na kulinda usalama wake na wanani
Na mchezaji opponent.
Manase.
Tunamuonyesha kwa sababu gani kadi?
Why tunamuonyesha yellow card? Kwa sababu kamruka mwenzake kulinda usalama wake na ya aliyoko chini. Manase, umecheza mpira, nimecheza mpira, wote sisi tumecheza mpira.
Ndio.
Au sivyo?
Ndio.
Je, ni kweli Kapombe kajitupa hapa?
Kwa hapo haja kwa sababu hapo kwa sababu walikuwa wanamruka.
Amejitupa serious. Speed waliokuja nayo hao watu wawili.
Hebu.
Samahani Katanga. Mimi sasa hivi nita conclude kwa sababu nawarudisha sasa hivi kwenye law 12.
Sawa.
Unajua sheria namba 12 haijamwacha mtu salama hata kidogo.
Msala.
Inasemaje inapokuja kipengele cha trips or attempts to trip an opponent? Anamtegea au anakusudia kumtegea. Sasa hapa huwezi kusema alikusudia kumtegea.
Ndio.
Yeah.
But tunarudi tena kwenye aina tatu za foul ambazo tunaambia kuna careless foul,
Okay.
Careless,
hakuwa na nia ya kumchezea foul.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Reckless foul, amekusudia kuchezea foul ile ya kuvutana na kadhalika, and using excessive force. Hii hamweki kwenye careless foul. Is this not a careless foul?
Hakuwa just a minute.
Haiwezi kuwa careless kwa sababu anakwenda kucheza mpira.
Yes, anaenda kucheza mpira bila kuzingatia usalama wa mpinzani wake.
Kwa mwenzie.
Tuna dakika 3. Ngoja.
Unasikia? Anaenda kucheza mpira bila
Sasa nipe uamuzi wako wa mwisho.
penalty. Just penalty. No yellow card. Kwa sababu Shomari Kapombe amefanyikiwa kucheza ule mpira na kilichomdondosha ni speed aliyokuja naye mpinzani wake ambaye hakuwa na makini na usalama wa mwenzake.
Kwako ni penalty. Lakini wote wanakuja kwa spidi.
Exactly.
Nani hakujali usalama wa mwenzake kati yao wawili? Nadhani wote.
Na ni hii.
Kwa sababu wote wanakuja na spidi ambayo inafanana.
Wote wamekuja na speed, wanawahi kwenda kucheza mpira. Wanawahi kwenda kucheza mpira. Mmoja amefanyikiwa kucheza mpira. Kwa hiyo tunampa haki yule aliyecheza
Sawa.
Aliyepata mpira
mpira akauweka kwenye njia yake. Guys, am I right or not?
Sawa.
Kwa maana
Sasa huyu staili ambayo Kapombe amedondoka baada ya kumruka mwenzake, mwamuzi ndo anatafsiri kwamba hii ni penalty, kwamba amechezewa madhambi.
Ndio. Exactly.
Tutoke hapa.
Exactly.
Ngoja tutoke hapa tuangalie tukio jingine. Tuna tukio la mwisho kwa haraka haraka sana, maanake muda nao umetutupa mkono.
sawa.
Hili hapa, Mtibwa Singida. Manase, wewe ndio uko kati pale.
Hiyo.
Hilo.
Umetaja Manase, lakini kwa haraka haraka kwamba mchezaji wa Mtibwa amepata faida, ameucheza nani mpira.
Kwa haraka haraka mbeba twende.
Si umeelewa vizuri? Na mchezaji wa Mtibwa wao wanazuia, si ndio?
ndio
Sasa yeye ameucheza mpira why foul. Ingawa kuna kama pushing fulani, lakini mimi naona kwamba kameiomba mchezaji wa Singida, kwa hiyo kwamba sio foul.
Kaiomba mchezaji wa Singida kaiomba hiyo.
Kifupi yani sio foul.
Sawa. Tutoke.
Sio penalty, it's foul.
Ni foul.
Ni foul lakini sio penalty.
Ni foul, sio penalty.
Paulo kwenda nani
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Yes.
Haya. Tukio jingine hili hapa. Kwa kifupi sana, kwa kifupi kweli kweli.
Okay. Sasa hii siliko wazi she.
hiyo wazi hiyo
Kwamba
Katanga mchezaji wa Mtibwa amemzuia mchezaji wa Singida kwenda kufunga goli wazi.
Singida
Maana hiyo ni nafasi ya wazi kwenda kufunga goli.
hakuna red card?
ipo
Kwa maana ni red card.
kwa sababu make ni mtu wa mwisho
Ukimzuia mchezaji kwenda kufunga goli wazi ni red card.
Maana ni mtu wa mwisho manake.
Yeah.
ndio
Red card.
Yeah.
red card, mtu wa mwisho
Sasa sio tu jamani kuwa mtu wa mwisho tunasema red card.
Jamani
Sema huo mpira ulikuwa
na eneo.
Yuko nafasi.
unaelekea golini. Mpira ulikuwa unaelekea haya, mpira
Si ndio nafasi wazi.
Jamani mimi niwashukuru sana kusema kweli.
ungekuwa unaenda
Niwashukuru sana. Tumekuwa na kipindi kizuri sana kusema kweli. Elimu ya kutosha ambayo tumeipata hapa. Niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Tunawafahamu sana, tunawaamini. Mmetusaidia sana. Mmesaidia watazamaji ambao ndio mashabiki, mmesaidia pia waamuzi wengine
Inshallah.
Inshallah.
na wale wanafunzi kama mimi ambao tunakuja. Kwa hiyo hatuna la ziada. Mimi ni Omar Katanga, asanteni sana. Simon Mbelwa, asante pia.
Naam.
Idi Manase, Osman Kazi. Okay.
Yeah.
niambie okay.
Inshallah, inshallah, inshallah. Mungu akubariki.
Asante sana. Shukrani sana jamani. Naomba niondoke na mpira wangu. Haya, asanteni sana.